Anayepajua anapokwenda basi hawezi kusumbuliwa na vibango vya barabarani. Hapa sasa niko na Chief Kizenga ambaye ni shabiki wa Young Africans kutokea huku Chalambe kwa Mbiku. Sisi tumemfuata ama sisi katufuata kwa kile ambacho sisi tulikuwa nacho mtaani leo kuzungumza na mashabiki wa Young Africans pamoja na Simba kuelekea dabi. Dabi wiki moja, dabi ziko mbili. Tunakutana tarehe 29, wanakutana pia tarehe 3. Nani mbabe? Vipi mashabiki wa Young Africans walikuwa wanamuhitaji sana Simba kuonesha ama kuendeleza ule ubabe? Je, na Simba nao watakubali kuwa wanyonge? Eh bana, mambo vipi?
Poa.
Shwari?
Fresh bwana.
Good kabisa.
Eh bwana, amani imetawala vibaya mno.
Sawa sawa. Bana, kwanza tuianzie hapa. Jana si umeona watani?
Sisi tunaweza tukasema kitu kimoja. Mlandege ni kama bodaboda. Tumempa mzigo wetu atufikishie sehemu salama, hatimaye ameuleta. Kwa mzigo tumeupokea, tumeuhifadhi ndani. Siku ya Jumatano Mwenyezi Mungu tujalia heri inshallah, tunakwenda kumaliza jambo letu. Tunachoweza kuambia ni kitu kimoja. Hizi dabi mbili ambayo moja iko visiwani, nyingine iko Tanzania bara, hatutawapa furaha hata dabi moja.
Hata moja.
Yani kama ameikosa Yanga ile ambayo inayojitafuta iliyodhoofika. Sasa hivi sasa ile Yanga ya gusa achia twende kwao ndio imepatikana rasmi. Kuelekea mechi ya kesho kutwa inshallah, wachezaji wetu wametuahidi vitu vizuri sana. Tutakwenda kufurahi, tutakwenda kuenjoy. Na sasa hivi Dar es Salaam Young Africans ni sawa sawa unapoliona sufuria limewekwa juu ya moto wa gesi. Wewe unachukulia ule moto mdogo mdogo unatembea unauzalau. Ukitia kono lako ukitoa imebakia mifupa mitupu.
Kizenga wanasema kwamba goli za jana zile tatu kumfunga Mlandege ni salamu ambazo zinaenda Young Africans. Hao mashabiki wa Simba.
Why sisi tumewambia vijana wetu Mlandege? Kwa sababu ukitaka kujua kama Simba wana timu mbovu, mpaka half time jana si nyau nyau. Tukawafuata kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, tukawaambia nyie nini? Huyu sisi wa kwetu, nyinyi hatuwataki. Sawa eh? Nyinyi bakini hapa visiwani, muendelee na maisha yenu. Ila sisi huyu tuachieni. Alipata sare mzunguko wa kwanza. Tunataka atujibu maswali yetu. Ile sare ilikuwaje? Na huyo Selemani mwalimu wao wanaosema sijui alipata goli la offside lile, refa akakataa. Sasa tutatuambie Jumatano apate hilo goli la kihalali.
We.
Kwa sababu refa aliyechezesha hii mechi ni mtu ambaye namwamini na namkubali, na katika renki za FIFA yupo katika mfumo mzuri. Nategemea kuona matokeo mazuri dhidi yetu, na viongozi wetu ni wapongeze sana pamoja na benchi la ufundi wameweza kuangalia, maana ilikuwa kidogo tuingie mkenge wa kumfukuza kocha yetu. Kumbe kocha yetu bado ni mtu ambaye anaona mbali. Tumeshindwa kumfukuza huyu kocha kwa sababu moja ya msingi sana. Hawezi kuondoka Dar es Salaam Young Africans mpaka ahakikishe amemfunga Simba Sports Club. Na tuna mechi zetu hizi mbili. Tunafunga kwa mara ya 7, tunameza kwa mara ya 8 Meja Isamuhyo.
Bwana Kizenga, wewe wakati unaendelea kusema hivi inasemekana umesema kwamba refa unamwamini. Inasemekana tarehe 3 inawezekana niseme wa nini refa anaweza akatoka Morocco. Simba wanaweza wakachukua kocha nini refa huko. Inavyosemekana. Wewe hofi kaka?
Yaani kama kumbukumbu zako ziko kamili, mechi ya mzunguko wa mwisho ambazo jezi hizi niloivaa naiona hii, Yanga anakwenda kutangaza ubingwa, anamfunga na kumkafini mnyama pale Benjamin William Mkapa, goli la Pacome Peodoh Zouzoua pamoja na la Walidi Mzize. Refari alitoka wapi? Walitoka Misri.
Walitoka Misri.
Kwa hiyo marefari wa Kiarabu wakiona Dar es Salaam Young Africans, kwanza mioyo yao wenyewe wanakuwa wanaenjoy kuangalia lile soka. Kwa hiyo refari anapotoka nje, sisi ndo furaha yetu, maana tutakuwa tumepumzishwa kina Arajiga, kina awa Elisasi kuonekana kama wanaipendelea Yanga. Kwa hiyo nafikiri walete refari hata awe Ahmed Ali, lazimeni aje kuwa dosa. Sisi tunamfunga mnyama kamba za kutosha, atapata mateso visiwani, atapata mateso Tanzania bara.
Ahmed Ali katika kumbukumbu yangu maneno ambayo alizungumza alisema kwamba dabi hata ichezwe wiki mzima. Yanga hawatoki na sasa wameshaingia tarehe 29 kesho kutwa na tarehe 3. Na wao wanajiaminisha bwana, mashabiki wakwambia hii sisi hatutaki hasara, tunataka kisasi. Alafu na wewe unatuambia kwamba hebu tuambie bwana Kizenga, mmejiamini kiasi gani?
Ahmed Ali kwanza napenda nimpe pole. Yule jamaa ana gundu zito sana. Na bundi alomtawala huyu bwana, hata waje mashehe Milioni 8 wamuombee yule bwana aweze kupata mafanikio. Hawezi kupata mafanikio yoyote. Mafanikio pekee aliyoyapata ni ya kutudhulumu sisi kwenye mashabiki dabi ile ya Simba na Yanga mwezi wa 12, wakachukua kombe kilazima, mpira uliokuwa umeishia dakika 52 pale KMC, na ile kombe wamelichukua na sikia wamelipeleka kwenye klabu yao, ndio furaha yao. Ahmed Ally yule niambie kitu kimoja, yule kwanza kinachomponza kila siku endayo kwa Mungu ni kutustua sisi. Naanza kuamini yule sisi kweli ni mwenzetu, kwa sababu kila ikikaribia dabi yeye ni mtu ambaye kila nyakati anaanza kutuambia ambia, kutuchokoza chokoza na maneno mbalimbali. Ameshaanza mara maji Samuel kiingilio 100,000 kwa 500,000, mara si milioni 1 kwa milioni 5. Sisi watu wa Yanga hatutishwi na maneno. Ile Simba ni timu tu ya taarabu, tutawafungia bendi vyao na vifaa, wakae pale majukwani waendelee kutamba na kuongea na mazingira yao. Ila ukizungumzia football katika nchi na Afrika Mashariki na Kati, mwanaume kamili hasa kwenye mpira huu ni Dar es Salaam Young Africans. Anajua na anaelewa nini kinakwenda kutokea siku ya Jumatano na siku ya tarehe 3. Kwa hiyo in short, wana Simba mjiandae kisaikolojia. Hatutaki kusikia baada ya game hizi kuisha Mangungu hafai, sijui Mo hafai. Yaani mnakwenda kuteketea. Na msimu huu labda nikwambie kitu kimoja. Kama una rafiki yako yote shabiki wa Simba, jitahidi sana kumpa moyo wa plastiki. Asipojiangalia mtazika watu wengi sana msimu huu.
Hiyo tarehe 3.
Kwa pressure watakazoweza kuzipata mabwana, mtapata watu wengi wenye visukari, wenye visonono, magonjwa ya moyo na mpaka ugonjwa wa kuzimia utatawala sana baada ya hizi mechi.
Baba, umeona kwanza Luemba?
Sasa yule mchezaji gani na wewe? Mtu mwenyewe kabisa anaitwa Luemba. Mchezaji kaja Bongo hapa kila siku, yani yule unawakumbuka wachezaji wa zamani, anakwenda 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 anakwenda. Unasikiza redio ile. Baada hapo unaona anakwenda hii mwisho wapi? Unasikia haya.
Amekosa.
Ameko ndo wale. Yaani in short sasa hivi kama kuna mahali nimeshawahi kukaa na kazungumza kwamba Luemba yule sijui kuna mtu anaitwa Aula pamoja na Libasse Gwe. Kama nishawahi kusema wale wachezaji ni bora, basi hiyo ilikuwa ni AI. Simba Sports Club ni timu mbovu, ni timu ambayo ina wachezaji ambao hawana uwezo wa kupambania klabu yao. Yanga alikuwa ameflop katika mapambano mbalimbali. Wewe kama Giant unaenda kutegemea kupata ubingwa wa ligi hiyo, unapaswa upambane kwa nguvu zako zote. Mwenzako anapodrop wewe shinda. Sisi tukidrop na yeye ana drop. Maana yake sasa hivi Yanga anaenda juu. Kama yeye mwanaume naye aende juu. Kwa hiyo naweza kuambia kushoto tuna Mohamed Hussein akiambatana na Boka, huku kulia tuna Mwenda pamoja na Yao kwa Jeshi amerudi kwenye ubora wake. Sasa hao viungo wao pembeni wanaotegemea watapitia wapi? Pale kati kuna Mtanzania wanaomkataa wao, lakini serikali hii ya Mama Samia imemuidhinisha Damaro kuwa ni Mtanzania. Sasa pale ndo tunakuongea vizuri na huyo Kagoma wao ambaye Kilema anatokea Kigoma huko.
Lakini kaka, si kuna mtu pale, kuna mtu pale katikati naye anaenda kuzuia kama mlivyojipanga nyinyi kibabage.
Huyo mzee wa kujitutumua. Yaani ukimuona mchezaji anakwenda kung'ala Simba Sports Club, anakwenda kung'ala Singida Black Stars, anakwenda kung'ala Azam Sports Club. Hizi ndio timu ndogo za Tanzania. Tanzania timu kubwa Yanga tu. Ukitaka kujua hilo, Clatous Chota Chama amekuja Yanga huku anakalishwa benchi. Uwezo wake mdogo wa kuanza kwenye line up ya Dar es Salaam Young Africans. Leo Simba Sports yule Clatous Chota Chama ndiyo lulu yao, ndiyo roho yao. Maana yake amekuja Yanga amepata mafunzo, ameelewa vizuri mpira unachezwaje, ameenda Simba Sports Club kwa ajili ya kuwafundisha wenzake timu inatakiwa ichezweje. Kwa hiyo kuelekea siku ya Jumatano, mwalimu na mwanafunzi itaenda kujulikana hapo. Mwalimu atabaki kuwa mwalimu, mwanafunzi atabaki kuwa mwanafunzi.
Bwana, huyu ni chifu bwana, umemaliza je maneno? Bwana, mimi naiona mbali sana na mashabiki wa Simba nakwambia sisi hiki ni kisasi. Hatukubali iwe jua iwe mvua. Kuna kitu watu wengi wanazungumzia kwamba mechi ya tarehe 3 ndo ngumu kuliko ya tarehe ya kesho kutwa hii ambayo ya Muungano. Wakwambia tarehe 3 ni ngumu mno kwa sababu wanaenda kuumia jeshini.
Yaani wakwenda kuumia jeshini na Dar es Salaam Africans.
Si Yanga bwana.
Kwenye timu yetu wenyewe namba 2 yetu inaitwa Yao Kouassi Attohoula ni jeshi. Sasa jeshi anaenda kuumia kambini kwake?
Kwani Simba hamna mwanajeshi bwana?
Nani pale mwanajeshi? Simba amejaa makuruti pale, wauza mitumba wengi. Hivi wewe ile timu ukiifuatilia, kwanza kabisa kuna utimu wa watu kama aina tatu. Kuna timu Mo, kuna timu Jayrutty, kuna timu Mangungu. Yaani umoja wenyewe kwenye klabu haupo. Hivi utegemea wapate matokeo dhidi yetu? Tunachoweza kuwaambia sisi binafsi kidogo mioyo ingestuka kama hii mechi ingekuwa Benjamin William Mkapa. Kwenye ule uwanja wamefanya mengi, wamefukia vingi mpaka Makonda alivyoenda na wizara yake ya michezo pale kwa ajili ya utamaduni kuangalia kinachoendelea pale, vimekutwa vitu vya hatari. Ile yote imefanywa na nani? Ni hao wenzetu wa upande wa pili, ndio ilikuwa michezo yao. Wewe sasa hivi unasikia sasa hivi kuna zamani kuna slogan yao, sijui kwa Mkapa hatoki mtu, ukikutana na Simba hatoki mtu, unaisikia? Kwa nini uisikie sasa hivi ile Huo ubaya ubwela wao sasa hivi ushawageukia, umekuwa ujinga ujinga tu, kwa sababu moja.
na ubaya ubwela?
Pale Guantanamo Bay Zanzibar, sisi tumechagua ule uwanja pale, tunahakikisha atoki mtu na Yanga hawezi kupoteza mechi pale. Ukija pale kuna mambo mawili, uambulie sare kwa kuilazimisha, ama ufe kifo kikubwa ambacho utakwenda kuhadisia watu na Afrika nzima ikitazama katika soka la Tanzania wataona kweli mwanaume Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee yenye uwezo wa kuamua matokeo popote. Sisi ni timu ya mpira. Hata ukituambia tukacheze uwanja wa Ninja, kina Pacome wanakuja wanakiwasha na Simba anapotea. Sio Meja Isamuhyo peke yake.
Jana katika shabiki mmoja hivi alizungumza kwamba anasema bwana, sisi sasa hivi Simba tumejiamini kila sehemu, kuna kikosi bora. Yani alimzungumzia anakuambia angalia ile goli la Maema mzee wa mapiano, angalia pia assist kutoka kwa Clatous Chama, lakini pia ukiangalia wachezaji wako bora, anakuambia sisi tuna kikosi bora. Young Africans kidogo sasa hivi ndio wamepoteana. Wewe hili pia alikutia off?
Waulize wale vijana wa Mbande ambao waliotoa nao sare hapo Chamanzi.
Azam.
First half tu kamba mbili na kosa kosa zenyewe zingeingia kambani, ilikuwa mpaka kipindi cha kwanza kinaisha walikuwa wanakufa kamba tano. Wakituanzisha kikosi chao kile. Jamani jamani, hatutaki fujo itokee pale Guantanamo Bay. Ule ni uwanja wa New Amaan Complex, tunataka amani. Yaani hawa kila nikiwatazama naona baada, yani mimi ninachokiona kwanza kabisa, watu wa Simba na mashabiki zao ni sawasawa na mtu ambaye mwenye mgonjwa yuko hospitalini alikuwa ICU kabisa, unaona kabisa hata jicho kulifungua hawezi. Sasa yule mgonjwa Mwenyezi Mungu akasema ngoja nimpulizie.
Mechi hii ndio ile ambayo itaamuru sasa yule Pedro wa Young Africans ale kwao au awe hapa Tanzania. Tuambie bwana, na hapo na hapo unasemaje?
Yaani mimi nachoweza kuambia ni kitu kimoja. Benchi la ufundi la Yanga sasa hivi limekamilika kila idara. Pedro Gonzalez tulimwambia kitu kimoja, kocha, tatizo ni nini mpaka mambo mengi yanashindwa kwenda? Akatuambia, alichotuelezea ni siri yetu sisi wanachama waandamizi wa klabu hii ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na uongozi uliokuwa juu. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kumsupport Pedro kuanzia nje ya uwanja mpaka majukwaani. Kwenye picha amesema tumwachie yeye na benchi lake la ufundi, anajua kazi yake atakwenda kuifanya. Mpira wa miguu una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusale na kudraw. Ila siku ya Jumatano huo mpira una matokeo haya, ni tokeo moja tu, ni kushinda na kuchukua ubingwa. Dar es Salaam Young Africans ni kama Real Madrid iliyokuwa kule jijini Spain, Europe. Ukimwekea kombe pale mbele ni sawasawa kama vile ni mwanaume aliyotoka jela akawekewa mwali pale, anatakiwa amshughulikie. Kwa hiyo Simba Sports Club wajiandae kisaikolojia, hawatatoka Zanzibar wala hapa Tanzania bara.
Tunawapigaje? Matokeo. Maana kuna watu sisi yani hamna. Yanga tumempiga goli 3 hiyo hapo Guantanamo kwao. Alafu nakwambia pia tarehe 3 hamna tunazirudisha zile 5.
Siku ya Jumatano tulichokiamua sisi, kwa sababu wale tusiwatishe mashabiki wao wakashindwa kwenda Meja Isamuhyo. Hao mpaka wanafika pale walishinda goli ngapi? 4 jumla. Walishinda 1 bila, 3 bila, jumla 4. Yanga alishinda goli ngapi? 6 kwenye mechi zake mbili. 6 toa 4 zinabaki ngapi?
Zinabaki kama
2. 6 toa 4 si 2? 2 kamili zinawatosha. 3 tunakwenda kuzimalizia pale Meja Isamuhyo. Kwa hiyo jumla msimu huu tunawakanda kama zetu 5, maisha yameishia hapo kwenye msimu huu.
Hizo tu
zinawatosha. Tukiwafunga nyingi hao watashindwa kuja. Kwa hiyo ni sawa sawa kama vile umepata mpenzi mpya. Simba si ni mpenzi wetu tuliomzoea. Sawa eh? Kwa hiyo mpenzi mpya tutamfanya siku ya Jumatano kama vile ni mwanamke wetu mpya. Tumemalizana na bi mdogo, bi mkubwa ndo alobakia. Oh, mimi bwana, kwa nini bi mdogo umemchukua peke yake? Mimi umeniacha. Nikamwambia basi mama usijali, bi mdogo tayari ana mimba yake ya wiki moja. Wewe njoo chukue mimba yako naye atatangulia bi mdogo kuzaa, wewe utafuata. Jambo linaishia pale Guantanamo Bay. Na baada Pale tuje kumaliza Meja Isamuhyo jeshini. Na tunaweza kuambia kitu kimoja, jeshini nyinyi mashabiki wa Simba mnajifanyaga akili mbovu. Kule kuna amri hii moja, pita kushoto ndio afande, pita kulia ndio afande.
Moja.
Jipelekeni ovyo ovyo kama majumbani kwenu hamjarudi vilema. Na mmeipeleka pale, tunajua kwa sababu viongozi wa Simba wana akili, wanawajua nyinyi akili hamuna, wanaweza kwa wametengenezea scenario moja nyepesi. Sababu gani ya kupeleka Meja Isamuhyo hii mechi? Mashabiki wa Simba ni watu wakorofi, wanajua kabisa sisi Yanga hatuwawezi. Tukipigwa pale mechi ikiisha, hamna takataka yoyote atakayetusumbua. Kwa hiyo jiongezeni. Kwa hiyo kikubwa kilichokuwepo, jipeni matumaini, jipeni moyo. Ila Dar es Salaam Young Africans ni timu iliyoshindikana, ni lidude likubwa sana hapa Afrika Mashariki na Kati.
Kuna wachambuzi bwana wanasema kwamba Young Africans wakati huu ndio wakati ambao wa kuiona uwanjani zaidi pale wanapokutana na Simba, ikiwa Simba sasa hivi ndo iko moto.
Kwanza nacheka sana. Yaani Dar es Salaam Young Africans, unajua msimu unapokuwa unaanza au unapokwenda ukingoni, ina maana watu wamekuwa wamevuja jasho na damu kwenye mapambano mengi sana.
Hakika.
Sawa eh? Kwa hiyo utakuta mpaka ligi inapoanza ile timu nyingi sana wazijue duniani kubwa ambazo zinachukua ni mabingwa katika zile vilabu vyao au katika mabara yao, ni watu wengi ambao wanaanziaga chini sana. Sasa Yanga ya sasa hivi ukikutana nayo sema mate chini. Wana Simba wenyewe off mic, nje ya kamera ukikaa nao, wakiangalia ile pira alopigiwa Azam, wenyewe wanasema baba, hii timu tukikutana nayo kweli tuna hali ya kuizuia. Ila sasa kuna watu wanajaribu kuwapa moyo. Hivi kama Selemani Mwalimu utegemee kabisa striker wa kukupa matokeo, Selemani Mwalimu atafanya nini? Ni vitu vya ajabu. Hapa nilikuwa naongea na mdogo wangu Clement Walidi Mzize jana tu hapa, akaniambia blaza, unajua katika kitu ambacho kinaniumiza nafsi ni kuwakosa hawa nguvu mbili. Maana hawa nguvu mbili ukiwa ukitazama mabeki wao ni watu ambao hawajielewi, hawana uwezo wa kukaba, hawana uwezo wa kukimbia. Mfano mdogo jana tu wale Mlandege wenyewe walikuwa wanalegalega kutokana na kazi yetu tuliowatuma, tukawaambia wakaifanye vizuri. Tukiangalia speed aliyokuwa nayo Prince Mpumelelo Dube, Allan Okello anapopiga zile penetration za kukimbizana tukutane mbele kwa ajili ya kumalizia hii pasi ya mwisho. Halo, kuna watu watatoka yani baada ya game ya Jumatano kuelekea siku ya mechi ya mwisho, kuna mabeki wao wawili bila shaka kila wakikohoa damu.
Haitopelekwa mbele.
We, hatutaki hata kusikia hiyo. Swala la kupeleka game
Kwamba tarehe 3 inapelekwa tarehe 15.
tushawaambia hii ligi inatakiwa iishe. Tunacheza ndani ya wiki moja mechi mbili, tunaanza Jumatano, tunapumzika kidogo. Sisi baada ya mechi hatupitii hapa katika hii bandari yao. Baada ya game kuisha tunapanda Mwewe Dar es Salaam, baada ya hapo tunakwenda kujichimbia wapi? Bagamoyo. Bagamoyo pale kuja Meja Isamuhyo ni karibu. Tunajua wenyewe tunaenda kufanya nini huko.
Sawa sawa. Bana, ni Chief Kizenga ambaye moja kwa moja umesikia kile ambacho wamezungumza. Ilikuwa ni story fupi tu ambayo mimi natamani kila siku nilikwambia kwamba Chief Kizenga ni mtu ambaye mwenye madini tofauti tofauti ambayo kila siku anaweza kukupa ofa tofauti tofauti, lakini ila zaidi amezungumza kuhusiana na michezo, lakini pia kuwasihi mashabiki wa Simba kwamba pale inapokwenda bwana ni sehemu ya jeshini. Bwana, hebu neno moja kwanza kwa Young Africans mashabiki kuelekea mchezo sasa.
Mimi nachoweza kuambia ni kitu kimoja. Leo ni siku ya tarehe 27, tuna kesho tarehe 28. Wazee wangu, sasa huu muda wenu wa Zanzibar na wa Tanzania bara. Kesho tunavuka na vitu vyetu na nyinyi mlivyokuwa navyo, tukutane navyo wapi? New Amani.
Wewe vitu gani bwana?
Tunajua wenyewe bwana. Wale si majeuri, wale si viburi. So wanajifanyaga hao wanajiweza. Hao ujinga wao ni woga huu mmoja. Wana tabia ya kufanya vitu hadharani, kila mtu aone hao kama ni miamba. Sisi sasa hivi tuna uwezo wa kuingia kwenye kichwa chako tukakivuruga bila mtu yoyote kutuona, hata muweke ulinzi wa aina gani. Mimi mashabiki wa Yanga nachoweza kuambia tuungane pamoja na mashabiki waliokuwa visiwani, tuliokuwa bara, siku ya Jumatano asubuhi kuanzia boti ya saa 1, saa 3, saa 6 mpaka saa 10 tutakuwa tunafukuzana sana kwenda Zanzibar. Baada ya mechi tukutane Meja Isamuhyo.